Mheshimiwa, karibu sana katika studio zetu za Radio 47.
Asante sana Mwashumbe na Mwakideu.
Ndio.
Na furaha sana kufika hapa siku ya leo na kuzungumzia maneno ambayo ni ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya.
Yes. Yes.
Kama vile umesema, ni kweli kwamba kuna sintofahamu kati yetu na magavana.
Ndio.
Kuna maneno ambayo wanasema kwamba ya kwanza wanadhalilishwa wanapokuja pale Senate, na ya pili kwamba kuna mlungula. Sisi kama upande wetu wa Senate hatuna shida na magavana. Kile tumewaeleza, na mimi nimezungumzia mambo haya kama kiongozi wa jumba lile, kwamba la msingi ni kwanza njooni, fuateni katiba, alafu kisha kama mna mambo ambayo yanawasumbua hamna wasiwasi. Kile ambacho kilitukasirisha sisi, haswa mimi kama kiongozi ambaye nimekuwa Senate miaka yangu yote, huu ni muhula wangu wa tatu, ni magavana kwenda kule Kilifi, wako katika mambo yao, wanabarizi pale, alafu kisha wanakuja katika press conference na kusema, oh, kuanzia leo tutaenda katika kamati zote za Senate. Lakini kwanza walianzia hatuendi Senate tena. Kisha wakati tukawaambia hamuendi, kwa nani amewaambia hapa mmealikwa tu kwa kupenda? Hii ni katiba ambaye inatuongoza sisi wote kama Wakenya. Katiba imesema lazima mje, na wakati magavana wale wa kwanza 2013 to 2017 walijaribu kukataa, Senate ilienda all the way mpaka katika mahakama kuu, Supreme Court, na Supreme Court ikaaffirm ikasema lazima magavana kufika katika bunge la Senate kujibu maswali kuhusu mambo yote ambayo yale utendakazi wao katika counties.
Senate.
Kwa hivyo lazima mje. Haya ni mambo ambaye hayana ati oh, sijui nini, hakuna mjadala.
Haina mjadala.
Kama mna mambo ambayo mnasema hii haijafanyika vizuri, njooni kwanza. Hamwezi mkatupa condition kwamba hati ndo tuje, lazima hii na hii ifanyike. Hapo ndio sisi tulikosana nao. Baada ya hiyo wakakuja basi wakasema okay, sasa tumekubali tunakuja. Tutakuja kamati zote, ile hatutakuja ni hii moja ya Public Accounts Committee, kwa sababu wale ndugu zenu ambao wako pale, kuna wanne ambao kwanza wanaitisha rushwa, ya pili hata ukishawapatia bado wanakudhalilisha. Kwa hivyo sababu hiyo hatuji pale.
Maybe kuwakumbusha magavana, mheshimiwa, sheria za Senate na county government zinasema namna gani?
Yeah. Ehe. Yes. Yes. Lazima gavana kuwajibika, si hata sheria za Senate. Hii ni katiba, ndugu yangu, the supreme law of the land, yani sheria ambaye ukitaka kubadilisha lazima urudi kwa Mkenya.
Sheria za Kenya. Ndio.
Hakuna njia ingine. Na mahakama kuu, the highest court of the land, Supreme Court, katika advisory opinion number 3 ya 2013, ambaye wakati tumeanza ugatuzi tu 2013, ule mfumo wa kwanza, tulikuwa na mambo kama haya. Magavana wanasema tunaenda kufanya nini? Oh, sio, haikuwa hivyo. Majaji wale wa Supreme Court wakaeleza, sikiza na msikize vizuri, soma katiba vizuri, sheria za ugatuzi. Wakati mwaka umeisha, lazima ujipeleke pale mbele ya Seneti ujibu maswali, useme bas, kwa bilioni 10 ambazo mlizonipa nimetumia 5 kulipa mshahara, nimeweka bilioni 2 katika upande wa afya, ingine katika upande wa kilimo na mambo kama haya. Kukiwa na maneno ambayo yametokea unajibu, alafu kisha Senate inakaa chini inasema okay, huyu gavana amejibu, amejieleza vizuri, hapo hakuna shida. Ikiwa hujajieleza vizuri, kama procedure ya audit process ya vitu vyote vya serikali, ripoti inakuja pale bungeni, inafanyiwa mjadala, kisha yale ambaye kamati ime request ifanyike inafanyika.
Yeah.
Mara mingi wanasema tunataka tuambie tume ya EACC ama DCI waende maafisa fulani, pesa hizi zimefujwa na mambo kama haya. Kwa hivyo mambo haya yamekuwa yakifanyika.
All right.
Mimi sijui nini imebadilika.
Ndio.
Ghafla bin vu anasema hati hatuwezi kuja mpaka mambo fulani yatimizwe. Hiyo maneno hatuwezi kukubali kuwe na mjadala ati tuwape magavana marusa kwamba siku moja wanaweza kuwa watu wakikunywa vitu vyao kule Kilifi, alafu wanaamua jamaa, kuanzia kesho hatuendi kamati fulani, alafu sisi tukubaliane nao. Hiyo haiwezekani.
Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, kuna suala lingine hapa ambalo tuliona tarehe 30 mwezi wa Machi juzi tu, Gavana wa Siaya County James Orengo kuja kuapia katika Senate Committee, lakini naye kufika pale alikuja na akaapia, which is what is supposed to happen according to the constitution, kwamba katiba imeniambia nije na nitokelezee mbele ya kamati ya Senate na nimekuja na mimi ndo huyu mbele ya kamati ya Senate.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yeah.
Lakini akasema mjadala, kuendelea kujadiliana kuhusiana na haya masuala ya county sitafanya, maanake COG ama Council of Governors imenikanya, nitakuwa nimekwenda kinyume na magavana wenzangu pale. So aliapia kulingana na katiba, lakini hakujadiliana because COG Imesema magavana wasiende katika Senate.
Unajua Unajua
Hapo kuna mwanya wa kisiasa ama?
Hapana.
Hebu elezea hiyo kidogo.
Orengo ni mwenzetu. Tumekuwa naye pale Senate miaka 10. Kwa hivyo anaelewa kanuni zetu vizuri. Yeye alikuwa anataka tu sarakasi. Alitaka kuja aseme basi nimekuja, lakini jamani, si mnajua COG wamenieleza kwamba paka mambo fulani yasuluhishwe kati yenu sisi na wao, hatufai kuja mbele yenu. Kwa hivyo nilitaka tu kuja kuwaambia. Haya ni mambo ambayo angeketi kwake na atume barua aseme siji kujibu maswali. Maneno ambayo yalikuwa pale hakuwa maneno ya mzaha. Gavana Orengo chini ya miaka 2 ana pending bills zaidi ya bilioni 2. Yaani watu ambao wamefanya kazi Siaya na hawajalipwa. Vijana wadogo wamesupply kama wale vijana mmekuwa mkiona wakienda hapa Machakos na pale. Haya ndio mambo ambaye governors wanaitwa kujibu na kuambiwa wajibikeni katika mambo haya. Then hawa na reduce inakuwa mambo ya mzaa. Tafadhalini.
So is there a gap?
There is no gap. Yani yeye aliamua tu kuwa number one kwa sababu yeye ni seneta kama sisi wa miaka mingi, amekuwa kiongozi wetu pale. Kumbuka muhula uliopita yeye alikuwa kiongozi wa walio wachache. Kwa hivyo anajua kwamba kikawaida ukija pale kuna ile heshima ya huyu alikuwa mmoja wetu, amekuwa kiongozi wetu. Wale wanakamati, chairman yule Moses Kajwang' na wenzake, hawa ni watu ambao amewaongoza karibu miaka 7 miaka 8. Kwa hivyo wanaheshima na yeye.
So kisheria, kulingana na sheria,
Kisheria hana haki ya kufanya mambo kama yale. Ukifika mbele ya bunge ni kama umefika mbele ya mahakama. Kamati za bunge zina uzito ama powers kama High Court of the Republic of Kenya. Huwezi kwenda mahakamani na kusema basi nimekuja lakini nisiulizwe maswali. Hiyo ni mzaha tu alikuwa anafanya.
Kwani mheshimiwa, maanake ni kitu lazima wamwandikia.
Yes.
Wanataka nini magavana? Wanataka nyinyi mfanye nini?
Governors wanasema ati lazima tuondoe wale ndugu zetu wanne ambao waliwataja katika kamati ile ndio waje. Sisi tunawaeleza bunge haifanyi kazi namna hiyo. Huwezi kwenda mahakamani kwa mfano na kusema mimi vile mahakama hii inakaa mpaka muihamishe koti hii, sitaki ikae Kibera, nataka ikae Makadara, ndio nije mbele yenu. Unajileta kwanza mbele ya mahakama, unasema yale ambayo unasema, alafu kisha baadaye, sababu kuna uongozi wa mahakama ile tuseme JSC, unaandika unasema jameni, kuna mambo fulani ambaye ni ya msingi na mimi naona kama si haki yakiendelea hivi na hivi.
Maybe kwa faida ya msikilizaji, hawa ambao unazungumza wanne ni kina nani?
Nafikiri walimtaja Seneta Sifuna, Seneta Cherargei,
Moses Kajwang',
Moses Kajwang' na nimesahau wanne ni nani, four colleagues ambao wako kamati ile. Kamati Governor
Wa Taita Taveta.
Jones Mwaruma.
Jones Mwaruma, ndio.
Huyu wa Taita Taveta.
Yes.
Wanasema hawa wanadhalilisha watu ambapo wakija katika kamati ile. Na unajua ni broad inaitwaje accusation.
Ndio.
Hawajasema kwa Sifuna amefanya hivi, kwa Kajwang' amefanya hivi. Waliandika tu barua, lakini sisi tuliwaeleza katika kanuni za bunge.
Ndio.
Unakuja, unaapia, unajibu maswali, kisha unamwandikia spika na kusema kama gavana huyu, na mimi nimemweleza huyu kiongozi wao chairman Governor Ahmed Abdullahi, huyu gavana wa Wajir.
Ndio.
Amenipigia simu, amenipata katika mikutano ya hadhara na ananieleza jamani, tusuluhishe mambo haya. Namwambia kimsingi ile wachana hata na spika, hata mimi mwenyewe na si ati sababu tu ni kiongozi wa nyumba ile ya Senate, hata kama seneta siwezi kukubali ifike mahali ambapo gavana wenyewe ndio wanaamua ati ndio wakuje katika bunge la Senate kujibu maswali ni siku gani na ni kwa njia vipi.
Okay.
Nyinyi kujeni, alafu baada ya kuja mtatueleza kuna tofauti hii na hii, tutawasikiza. Kitu ambacho hatukukubaliana nacho ni kauli ile ambayo walichukua wakiwa Kilifi na kusema kuanzia leo hatuendi.
Mheshimiwa, wamesema kwamba hii kamati moja ndio wako na shida nayo.
Yes.
Kamati zingine zote wamesema sisi tutaenda.
Yes.
Hatuna wasiwasi na hizi kamati zingine zote.
Kweli.
Na magavana wamekuwa wakienda kwenye hizi kamati, wamekuwa wakiuliziwa maswali, wakijibu maswali yao, wamecooperate vizuri.
Kweli. Yes.
Wanasema why is it that this one particular committee ndio iko na shida?
Unajua kuna ile kwa kimombo wanasema kuna ile hadithi ya the camel na tent.
Yes. Yes.
Yani ukimruhusu camel anaitwa vipi kwa Kiswahili?
Ngamia.
Aweke kichwa peke yake.
Yes.
Katika hema yako.
Yes.
Ujue kitu ambaye ile inafuata, wewe utajipata nje ya hema.
Ndio.
Unaanza na kamati moja tu. I've told you ile shida ambayo tuko nayo ni the principle. Yani la msingi kabisa ni kwamba ati ifike mahali ambapo siku moja Mtu yoyote ambaye anafaa kuja bungeni anaanza kuchagua na anasema sina shida na mahali fulani ama njia fulani. Kuanzia leo, unajua tukiwaruhusu sasa leo wachague kamati hii, wiki inayokuja watachagua kamati ingine, inayofuata watatuambia, "Ah, msituite mara mbili kwa wiki, tunataka sasa mnatuita mara moja kwa mwaka peke yake." Na unajua mambo kama haya
Na ni swala ambalo pia ameliongelea yule chairperson wa Governors Council, ameongelea kwamba kuna swala la scheduling pia, ambapo kuna issues za kuitiana na ile wakati unamuita gavana haziingiani vizuri. Sio maswala ya kwamba ati wanakataa sana, lakini pia jinsi wanavyoitwa katika kamati.
Hayo ni mambo madogo na yamekuwa kila siku.
Ndio.
Hata hawa magavana kwa sasa mara mingi huandika barua, anasema umeniita siku fulani, lakini kuna mambo ya dharura ambayo yametokea, sitaweza kuja. Mara mingi kamati Ni kitu ya kuelewana.
Ni kitu cha kuelewana.
Hiyo haina tofauti.
Hivi we kama majority leader katika ile bunge la Senate, mheshimiwa, na maanake mtu akilalamika, lazima nyinyi kama uongozi pale katika Senate unaketi chini unajaribu kutathmini, je, malalamishi yake yako na nguvu ama malalamishi yake hayana nguvu?
Ndio.
So nyinyi kama uongozi, na hata majina yametolewa kwamba hatutaki ya watu wakuwe katika hii kamati. Je, mmeketi chini mkatathmini mkaona, je, ni ukweli wanadhalilisha magavana? Ni ukweli they are very hard on governors, ama kuko namna gani? Nyinyi uamuzi wenu, ripoti yenu inasema namna gani?
Unajua, hatujafika hapo. Tulimwambia Gavana Abdullahi, chairman wa Council of Governors, na magavana wengi ambao ni marafiki zetu wametupigia, wanajaribu kutuongelesha, tafadhalini tusuluhishe mambo haya. Tuliwaeleza vizuri. Unajua shida hii imetokea wapi? Mahakama Kuu ilisema kwamba kikatiba lazima tumalize audit process ndani ya miezi 6 baada ya yule mhasibu mkuu, Auditor General, kutoa ripoti yake.
General.
Miezi 6 hiyo inaisha tarehe 31 mwezi wa 3, ambayo ni siku ya jana. Ndio maana uliona jana tulikuwa tunapitisha ripoti hizo zote. Huu uamuzi umekuja karibu miaka 2 iliyopita. Kwa hivyo mwaka jana na mwaka huu kidogo imeleta pressure katika kazi yetu, kwa sababu kuwasikiza magavana wote 47 chini ya miezi 6, kila moja kuja na ni kamati ni moja, imekuwa kidogo na challenge. Kwa hivyo hawa magavana walijua kwamba at the end of the day tutavurutana vurutana hivi ifike tarehe 31, mambo haya yao yameisha. Kuna wengi wao ambao hawakuwa na nia ya kuja. Kuna wale, kumbuka, si magavana wote wamekataa. Kati ya kaunti 47 kuna magavana 16 ambao walisema mimi sina cha kuficha, haya ambayo yamesemwa na naweza nikayaeleza, na walikuja mbele ya ile kamati. Hata baada ya huyu chair wao kusema kwamba wasije, wamekuja na wakajieleza na kamati imemalizana nao. Kuna watundu 29 ambao walikataa. Wengi wao ni wale wana maswali magumu, walijua tukienda mbele ya ile kamati kuna maswali ambayo tutaulizwa. Kwa hivyo hawa waliona kama hii tu ni opportunity imejitokeza kutoulizwa maswali, na walikuwa wanajua kwamba kufikia tarehe 31 ambayo ni siku ya jana, lazima bunge imalizana na mambo yao, na ndipo sasa tulimalizana. Sasa nini itafanyika? Jana tumepitisha ripoti na tumesema lazima kujieleza. Siku 30 ambazo zinakuja wamepatiwa fursa ya kusema njoo ukuje katika kamati zile tofauti tofauti, useme yaliyotokea ni haya ama yale. Ndani ya muda huo, kile ambacho tumemweleza chairperson wao ni kwamba kile cha msingi ambacho tulikosana na nyinyi ni kwamba nyinyi mnataka kuwa mnaweza keti mahali na kuamua hatutakuwa tunakuja mbele ya kamati hii ama ile. Sisi tunaona kwamba tukifanya makosa hiyo tutakuwa tumefungua mwanya ambaye ni hatari sana katika utendakazi wetu. Sasa Ambapo kikatiba ambapo mambo hiyo sasa imekwisha, sababu jana ndio ilikuwa siku ya mwisho.
Kikatiba.
Lazima sasa tujiulize tutafanya vipi.
Mimi najiuliza swali mheshimiwa, naona magavana daily wakija katika kamati mbalimbali katika bunge la Senate.
Kweli.
Na ni kweli mnauliza maswali. Na ni kweli hata mwenyewe saa ingine unasikia kwamba gavana anaulizwa swali mpaka unajiuliza surely, yani hii pesa kweli ilitumika katika hii njia? Hii pesa kweli ilifujwa? Lakini mwisho wa kuisha, mimi kama Mkenya ama mimi kama Mwashumbe na wengineo, najiuliza what next?
Sasa
It's all about asking question to these governors.
No.
Ama kuna hatua ambayo inafaa ichukuliwe, because at the end of the day nitakuja niulize maswali, lakini hakuna adhabu yote inachukuliwa, hakuna mfuatilizio wote. Si bado nitaendelea tu na tabia zangu zile za kawaida tu.
Unajua, Kwanza umesema jambo mzuri sana kwamba kuna magavana pengine hawa hii mambo ambayo wanaona kwamba wanadhalilishwa ni kwa nini? Ni kwa sababu unajua hawa ndugu zetu magavana wanaishi kule manyumbani siku karibu 365 kati ya 366 akiamka asubuhi, "Hey, Excellency, jambo, unatakaje, maji iwe baridi ama moto, mandazi iwe ngumu ama soft?" Alafu kuna siku moja sasa ambaye lazima wakuje aulizwe, "Ndugu yangu, jina lako nani?" "Oh, Manuel Mwashumbe." "Shika Biblia, we Mkristo ama Muislamu?" Kuna Biblia hapo, kuna inaitwa Qurani pale.
Quran. Ndio.
Chukua moja. Haya, kula kiapo. Sasa sikia, ulipewa pesa fulani, auditor amesema umewaandika kazi. For example, ni hata si lazima ufujaji wa pesa peke yake, ni kanuni pengine tu ambazo watu wamefuata ambazo kisheria, for example, PFM Regulation 25 inasema gavana hafai kutumia zaidi ya asilimia 35 ya pesa zile ambazo anapewa kulipia mshahara. Zaidi ya asilimia 70 ama 80 ya kaunti zetu zinatumia karibu asilimia 50 Kulipa mshahara.
kulipa mishahara.
Jameni, kaunti kama, sijui kaunti yako ya nyumbani ni ipi?
Taita Taveta.
Taita Taveta, for example, wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika county government ni maybe 2,000, 3,000.
006.
Najua Taita Taveta si kaunti kubwa sana. Imagine kwa ile pesa ambaye Taita Taveta inapata ya bilioni 7, nusu ya pesa hiyo iwalipe watu 3,000 mshahara, nusu ingine sasa ndio ibakie katika matumizi ya wale wananchi wengine wote. Hii si sivyo unavyofaa kuendesha serikali ya kaunti. Na ndiposa tumeweka sheria na tukasema mwisho maximum ile unaruhusiwa ni asilimia 35. Kwa hivyo auditor pale ameandika na amesema kaunti hii wanatumia asilimia 40. Sasa gavana anaulizwa swali ya kwanza, wewe unajua kwamba kisheria hufai kuwa unafanya hivi, mbona unafanya hivi? Kisha anajitetea, oh, nini nini, nitafanya mambo kama haya. Ripoti ile sasa inaweka wazi na kuambia wananchi, tafadhalini, gavana wenu hawajibiki, anavyoendesha kaunti yenu anaipeleka katika njia, hakuna siku mtaona maendeleo, kwa sababu ile pesa ambayo inabakia kwenda kwa maendeleo ni kidogo sana, haiwezi kubadili maisha yenu kama vile tulivyokuwa tunataka.
Ndio maana tunauliza.
Ya pili, baada sasa ya maswali yale kuulizwa, gavana amejibu, kamati huwa inaenda inaketi chini na inaandika ripoti. Kwa maneno, kuna yale ambaye tunaweza tukaita ni mambo tu administrative kama haya ambaye nimekuambia. Ndio ni changamoto, lakini ni maneno ambaye pengine waweza pata gavana aseme hawa wafanyikazi niliwarithi kutoka ule mfumo wa zamani, hakuna vile nitawafuta kazi, wewe unajua mambo kama haya, lakini kuna mpango ambaye nimeweka miaka 3, 4, 5 ambazo zinakuja, tutakuwa hatujaongeza watu na fedha hizi mnazozidi kutuongeza kila mwaka, tutafikia ile threshold ya 35. Unasema okay, sawa, hiyo amejibu vizuri, na inasemekana basi iangaliwe kaunti hii kwamba wafuate ile ambayo amesema. Kuna mengine sasa ambaye inasemekana, for example, kuna expenditure ambaye hazina supporting documents. Yani gavana amekuja mbele ya kamati na akasema, oh, tulitumia shilingi bilioni 1. Kuna county, for example, sitaki kutaja jina sababu pengine itakaa kama ni siasa. Gavana ameulizwa swali, amesema kwa sababu nchi kaunti hii yetu tuko na tourist ambaye watalii ambao huja hapa, lazima tuwachunge wanyama wa porini. Kwa hivyo tumewanunulia vyakula wanyama wa porini.
Vyakula gani?
Sasa wanaulizwa, tutajuaje walikula kiasi gani? Anasema basi nendeni mkaulize simba na mbwa mwitu wale wa kule. Na huyo gavana ana expect kamati ile iweze kukubaliana. Hajaweka msimamo wote ambao pengine hata kuna msimamizi wa misitu ambaye anasema ni kweli tulipokea chakula kiasi fulani ilipewa.
Mheshimiwa, hii ni hadithi ya ukweli?
Ninakwambia kuna kaunti ambaye imefanya vile.
Hivyo unavyoongea.
Hivi vile ninavyoongea, ripoti ambaye iliwekwa jana.
Mheshimiwa. Mheshimiwa, Ni kaunti gani?
Kaunti.
Lazima utuambie ni kaunti gani, mheshimiwa. Mheshimiwa, utatuambia ni kaunti gani bwana?
Sitaki kutaja.
Ililisha wanyamapori?
Yes.
Ilitumia pesa za kaunti kulisha wanyamapori?
Mambo ambaye inaendelea katika kaunti hizi.
Are you serious?
Sitaki kusema sababu
Mheshimiwa.
Maanake unajua tena mheshimiwa amesema kwamba walilisha wanyamapori.
Imagine.
Sasa ni kaunti zile ambazo
They spent money on animals.
Yes. Mambo mengi sana ya ajabu yanaendelea katika hizi kaunti.
Na
That's why nimekuambia kuna wengi.
Alitumia pesa ngapi mheshimiwa kulisha wanyama?
Nafikiri nitawapatia hii ripoti mjisomee.
Naam. Naam.
Ndio hata isiwe ati ni siasa kwangu. Ile nitafanya, si huwa mnafanya hii county audition?
Ni kweli.
Exactly.
Wacha nitawatengenezea hii ripoti.
Ndio.
Niwatumie.
Tafadhali.
Kesho hata muichambue kaunti baada ya kaunti, kwa sababu Wakenya wangependa kujua.
Tafadhali. Thank you.
Hasa hizi kaunti 29 ambazo magavana wao hawakuja kujibu.
Ndio.
Mtajionea mambo haya.
Thank you. Haya, mheshimiwa, kuna swala lingine hapa ambapo magavana wanasema tunaelekea katika uchaguzi wa 2027 na maseneta wengi wanataka kusimama ugavana.
Ndio. Kweli.
Na so what is happening right now ni kuhujumu tu magavana walioko mamlakani ili kwamba maseneta wapate nafasi ya kuongoza pale, na imefanyika na wamesema mara mingi ni siasa inaendelea hapa. What do you have to say about that?
Unajua uzuri cha msingi na ile ambaye mimi naona kama magavana pia hawasemi haki.
Yes.
Hakuna mtu ambaye ni fair kama mwananchi mpiga kura. Haki ya nani? Mimi najua haya kama mwanasiasa ambaye nimeketi kwenye siasa kwa muda.
Okay.
Usione yale ambaye anasema ufikiri ati kwamba mwananchi haelewi kile yanaendelea. Mwananchi ana uwezo hasa katika taifa hili letu la Kenya kusikiza gavana akiongea, kisha amsikize seneta, baadaye waketi chini kivyao na waseme hapana, muongo huyu, huyu anasema kweli. Kwa hivyo hakuna vile ati mtu anasema naweza tumia position yangu kama seneta niende niseme mambo fulani kuhusu gavana na wananchi waniamini. Wananchi wenyewe mambo haya ambayo yanazungumziwa si wananchi wanayoyaona, si wanaishi, wanajua kama gavana ni mchapakazi, wanajua barabara fulani imefanywa. Lakini kama nina raise issue kama seneta wa area na kusema jamani, mambo haya hayaendelei katika kaunti zetu, then mwananchi mwenyewe anajua kama yale ambayo ninayazungumzia ni kweli ama si kweli. Si nyinyi huzungumza na wananchi katika ile county, mnahitaji ile county edition yenu ile
Tunazungumza county edition.
Yes.
ambayo mnafanya.
Yes.
Huwa mnasikia maoni haya ambayo yanasemwa katika seneti, wananchi wenyewe pia huwaambia haya mambo. Kwa hivyo cha msema kweli ni kwamba mwananchi anajua nani anasema ukweli, nani anafanya siasa.
Hivi mheshimiwa, ndo to move on katika swala lingineo, maanake tumelijadili sana ili swala la magavana na maseneti. Kuna mwafaka wote labda? Is there any mwafaka tupate kuona kwamba sasa tumefikia ule wakati ya kwamba kaunti na seneti zinafanya kazi kwa pamoja, because nyote mnahitajiana. Wewe kazi yako ni oversight, kuangalia kwamba kaunti ukweli zile hela zimepelekwa pale vile zimetumiwa katika ile njia ambayo inatakana. Lakini ni kana kwamba kwa hivi sasa it's like there's a competition between governors and senator. It's like kuna vuta nikuvute, katika magavana na bunge la Senate. Kuna mwafaka wowote? Are you guys talking?
Unajua sasa jana yale ambayo yametokea katika bunge ni kwamba tumeenda, naweza sema draw, suluhu bin suluhu.
Yes.
Yani umekataa kuja, basi sisi tumekubaliana na yale ambaye Auditor General alisema kuhusu, na hiyo ndio imewekwa kwa ripoti.
All right. Okay.
Kwa hivyo mambo haya, huu mjadala tumeufunga jana jioni wakati tumepiga kura saa 12:30 na mambo haya yameisha.
All right.
Yatakayofuatia ni kwamba pahali pesa zilipotea tumerecommend kwa EACC. Pahali imeonekana ni wizi kabisa wa wazi, tumerecommend katika DCI kwamba nenda kawashike watu fulani waje wajieleze mbele ya mahakama, sababu sasa kuna mambo ambayo Senate hatuwezi fanya. Sisi kwetu tu ni kuangalia na kusikiza, alafu kisha tunatoa mwafaka wetu kwamba sisi tumeona haya ni kweli ama si kweli.
All right.
Sasa vitengo vingine hivi vya serikali vitachukulia viendelee na maneno haya.
Kwa hivyo
Tukimalizia Mheshimiwa Aaron Cheruiyot.
Sababu hiyo iliisha jana, sisi tumemalizana jana.
mwisho wenu nyinyi ni report.
Naam.
Sasa inasonga katika other institutions of oversight, EACC, DCI and the rest, kuchunguza masuala yale kama ni kweli ama si kweli, alafu sheria ichukue mkondo wake.
All right. Mheshimiwa wewe ni kiongozi wa wengi katika Senate.
Ndio.
Wewe pia ni seneta wa muda.
Yes.
Sio muda mchache umekaa katika Senate pale.
Kweli, kweli.
Sio mara ya kwanza kusikia kuhusiana na wizi wa hela katika kaunti.
Yes.
Kwenye kamati zenu mmesikia haya masuala sana.
Kweli.
For a long time mmesikia uharibifu wa pesa katika kaunti. Umetupatia kisa kimoja tu hapa. Swala ambalo Wakenya wengi wanaulizana ni kwamba all along we've had stories and stories and stories. There is no one person ambaye amekuwa katika uongozi wa ugavana ambaye leo hii tutasema kwamba yuko ndani amekamatwa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba hizi hadithi zote huwa ni feki, kwamba pesa huwa hazijawahi kuibiwa. As a Kenyan, yule ambaye yuko mashinani pale, the biggest question is, Kenya ni wizi, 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 nobody atawahi kushikwa na kuwekwa ndani.
No, kuna kadhaa wameshikwa, mbona umesahau? Kuna gavana yule wa Samburu ule,
Samburu.
Na Waititu.
na kuna gavana wa Waititu ameketi ndani.
Naam. Naam.
Nafikiri yule aliyekuwa gavana wa Busia, kuna alikuwa anaitwa nani?
Naam.
Ojaamong.
Ojaamong ndio.
Kuna wakati ameketi, nafikiri kesi yake inaendelea.
Naam.
Kuna gavana yupi tena? Kuna kadhaa wa kadha. Cha muhimu ni kwamba na Mwashumbe aliuliza swali muhimu sana ambayo hata nilikuwa nataka nimalizie kujibu kwamba baada ya haya maneno yote, nyinyi kama bunge mmezungumza mambo haya, ni nini kinafuatilia? Sisi tunapofanya ripoti yetu huwa tunaimalizia, tunaipeleka katika the next stage ambaye sasa ni vitengo vya serikali vile ambapo vinafanya uchunguzi wa kina kuangalia kwamba mambo haya ni kweli, ambao wana uwezo hata wa kwenda katika akaunti za benki za hawa wafanyakazi ama gavana na kuangalia kwamba pesa hizi zilifujwa kweli ama nini ilifanyika. Sasa ule ambaye anafaa kujibu masuala haya ni EACC. Naye EACC ukimpata, kwa sababu Mwakideu naye ameniweka pahali pagumu, ameniambia wewe jibu kama kiongozi, usiongee tu kama seneta, kwa umekuwa hapa kwa muda. Ukiongea na EACC, sababu tumewaita katika mikutano yetu, wao wanasema sisi pia tumemaliza, lakini kikatiba tukimaliza tunamsongeshea mwingine anaitwa Director of Public Prosecution, mkuu wa mashtaka ya umma Ambaye DPP.
DPP.
Yeye sasa anaangalia ile file, anasema mimi kweli nimeangalia na I am satisfied. Huu ni wizi, tupatane kotini.
Do you think, mheshimiwa, kwamba the two of them ambao umewataja kwa hivi sasa, EACC na DPP, they're letting you guys down katika swala zima la kupigana na corruption katika counties?
Kabisa. Mimi naona hii
Because imekuwa ni too much. Every day tunaongea tu, tunaongea tu na pesa.
hii vuta ni vute kati ya EACC na DPP ni jambo ambalo linahitaji kusuluhishwa, lakini haijaisha, haishi kwa DPP. DPP naye ukimpata pia yeye ana malalamishi yake, anakuambia tumeenda kotini. Baada ya kufika pale kotini kuna maneno tu ambayo inaendelea, kesi inasongeshwa, inasonga, inasonga. Mimi naona kwa msimamo wangu yule ambaye anafaa kujibu swala hili sana ni jaji mkuu Martha Koome, kwa sababu yeye ndiye anasimamia kitengo kile
Anapewa ushahidi wa kutosha. Maanake wao pia wanasema tupewe ushahidi wa kutosha kumshtaki, kumkamata mtu.
Unajua sasa kikatiba ikifika hapo sijui kuna yale ambaye ukiwasikiza wote watatu, mimi tumewahi kuwa katika conference ile ambayo tumekuwa na judiciary, tumekuwa na DPP, tumekuwa na EACC na sisi pia tumekuwa pale.
Na DCI wamekuwa pale.
DCI pia wako pale. Tunajiuliza, jameni, ni wapi ambapo tunakosea? Maneno ni hayo inauliza. Kotini naye anasema hapana, ushahidi huu hautoshi, fanyeni uchunguzi wa kutosha. Maybe imefika mahali ambapo tunafaa tujiulize sasa, uchunguzi wa kutosha ni wa aina gani? Na kama imefika mahali ambapo tuwe kama nchi zingine tujipatie, in fact ni pendekezo ambazo tulikuwa tumeweka katika ile ripoti ya NADCO na ni moja ya sheria ambazo ziko katika bungeni kwamba masuala ya ufujaji wa mali ya umma, kama tu vile kesi za uchaguzi lazima zimalizwe ndani ya miezi 6, pia mambo haya, proposal yetu kwa judiciary ni kwamba ndani ya miezi 6 ukweli ujulikane, ndiposa mahakama ikisema huu ushahidi ambao mmeleta hautoshi, nenda mzibe pengo hili na lile, DPP na EACC wanaweza karudi wafanye uchunguzi wengine tena warudi kotini. Lakini makosa ni kwamba inachukua muda mrefu, by the time unakuja ni miaka 3 4, mambo haya ushahidi ule hata tayari umepotea, yule aliyekuwa ofisi mwingine amekuja, unamtafuta jamaa, jamaa anasema jameni, mimi nilisahau mambo hayo. Kwa hivyo lazima tubadili kwanza, tuseme chini ya miezi 6, kama tunaweza tatua kesi za kura ndani ya miezi 6 na tumalize, hata hii ya ufisadi tunaweza.
Iishi haraka,
Kwa hivyo ni jaji mkuu anafaa kutueleza ni usaidizi upi anahitaji, budgetary support, aandike afisa wengi ama nini, ili kesi za ufisadi zimalizwe chini ya miezi 6, tujue ukweli mbivu na mbichi, umeiba ama hujaiba, mambo haya tuyafunge.
Nataka tu comment yako kuhusiana na manake watu wengi wa pale wa Nairobi wanashangaa ni kitu gani kinaendelea pale Gikomba, manake wafanyabiashara wengi wamelia kwamba wamebomolewa manyumba pale na kadhalika, alafu baadaye tena jana tumeona picha ambayo ipo kwenye gazeti hata la The Star leo kwamba the future of Gikomba and how it's going to look like in the future. Wakenya wanajiuliza hizi picha zilikuwa wapi? Mbona hatukuziona na mapema? Huu mpango haukuwa umetangazwa vyema kwa Wakenya kwamba Gikomba basi kuna mpango mpya unakuja, itakuwa inakaa namna hii, watu waanze kutoka, serikali inakuja kujenga, watu yani watu wajue kwamba kuna kwenda, ghafla kumebomolewa, alafu picha imetokea tena pale, watu paka, kuna watu walikuwa wanasema ni AI kabisa, kuna watu walikuwa wanasema hii ni AI imewekwa haraka haraka, ni kana kwamba hawakuelewa.
Hapana.
Was it Was it a plan that
Kama unakumbuka karibu miezi 3 hivi iliyopita, viongozi wa wale wachuuzi wa Gikomba walikuwa pale katika Ikulu, walikuwa wameenda kumuona rais na walikuwa na ombi moja kwamba tunaona mpango huu wa serikali wa kujenga masoko Kenya mzima, kwamba tunaona masoko yanajengwa hapa na pale, na ombi lao ni kwamba tafadhali sisi tusisahaulike, sisi ni Wakenya pia.
ndio
Wewe unajua soko la Gikomba kama umewahi kwenda kule. Mimi Gikomba nimekwenda mara mingi sana, mara mingi kuna vitu vyangu kule.
Ndio, nimewahi.
Unajua kwamba kuna si hali mzuri ya kufanya biashara, matope nini, hamna vyoo, watu kufinyana, mambo kama yale. Wakasema ingawaje tunajua hili ni soko kubwa, waweza kuanza kwa polepole, tafadhali ona vile sisi. Wakakubaliana, kukaenda kukawa mchoro na maneno ambayo mengi yakafanyika. Kumbuka kwamba mara mingi over the years, si hata katika serikali hii, kumekuwa na visa vya moto nini, ile maneno yote ambayo imekuwa. Wamesema tafadhali si utujengee soko ya kisasa ambaye mambo haya yatakuwa ni mambo ya historia, soko ambaye hata wateja wetu wanapokuja wanafurahia kwamba wanafanya biashara. Sasa ikasemekana basi wacha mpango ule ufanyike, serikali ina pesa kupitia hii Affordable Housing and Markets Program, wajengewe pale. Ikakubalika kwamba kuna ndugu zetu wale ambao ukiangalia pahali wanafanyia kazi si pahali pazuri, wako juu ya mto kabisa, na ni mto ambao unapitisha maji taka, maji machafu sana. Tafadhalini wapeeni ilani waondoke kwa muda mzuri ili kuanze kusafishwa na kutengenezwe vizuri. Na kwa sababu hawa ni Wakenya wenzetu na hapo ndio wanategemea, watengenezewe mahali mbadala ambapo wakati ule ujenzi unaendelea wanaweza kwenda kufanya biashara yao pale. Na ikakubaliwa, hii mipango ikafanyika, wakapatiwa ilani kwamba tarehe fulani mambo haya yatafanyika. Lakini Mkenya ni Mkenya. Sasa wewe imagine wakati mafuriko yanatokea kama ilivyotokea juzi, tunalia, oh, wewe rais ulikuwa unaangalia wapi mambo haya, Wakenya wamekufa, wasaidiwe mambo kama haya. Tunakwenda Rwanda na kuanza kusema hawa ndio wanaishi nchi kama ile, na wakati usafi unataka kufanyishwa watu wanaingiza siasa kwa maneno kama yale. Wale wachuuzi walipewa pahali mbadala. Ukiangalia vizuri jana, na mimi nilifurahi, wachana hata na statement yangu, pengine utasema mimi mwanasiasa na navuta upande wangu. Angalia wale ile press conference ya officials wa Gikomba Market, walizungumza vizuri sana, sema tafadhali political scavengers kaeni mbali na mambo kama haya. Tumekati chini na serikali, tumekubaliana. Hii ni process ambaye tumefanya kwa muda mrefu, pengine nyinyi mnaijua leo, lakini sisi tumekuwa tukiijua kwa muda. Kwa hivyo haya ni mambo ambaye wanajua na wanaelewa vizuri. Ni vile tu Wakenya wanapenda siasa na kila kitu ni kuchukuliwa tu siasa. Sasa tunataka kuishi katika nchi na maeneo masafi kama nchi nyingine, lakini hatutaki watu watoke kwa mto. Surely si tuwe serious na tuamue kitu kimoja.
Tena katika Gumzo 47 pale katika awamu ya kumalizia malizia pale, maanake tukuambia kwamba tutavuka katika mida saa 3 pale vile. Mheshimiwa bado Aaron Cheruiyot tuko naye katika studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo Seneta Kericho County Majority Leader katika bunge la Senate pale vile, ambapo kidogo tuende katika kaunti yako mheshimiwa. Tuende katika kaunti yako mheshimiwa pale kidogo, na unajua Mheshimiwa Aaron kwamba kuko na hii bugdha, maswali mengi yanaulizwa kuhusiana na hii mili ambayo imezikwa Kericho, mili ambayo ilitoka upande wa Nyamira pale vile. Ilianza ikakuwa ni mili 14, kidogo ikageuka kumbe ni mili 33. Ushauri Nyamira wanasema kwamba mili ambayo wanajua wanaifahamu kwamba ni mili 13 peke yake. Sasa hii mili 20 mheshimiwa, maybe kulingana na wewe, uchunguzi wako na habari ambazo unazipokea kufikia hivi sasa, hii mili ilitoka upande gani?
Jambo hili limenikera sana sababu ni jambo la aibu. Unajua Kiafrika, mtu ambaye ameshafariki katika jamii zote za Afrika huwa tuna treat ile mili yao na heshima.
ndio
That's cultural everywhere.
Exactly.
Hadithi tu ile kwamba yale mili yaliletwa usiku wa manane na vijana wakapewa kazi, wakaambiwa chimbeni haraka haraka, weka ndani na mfunike, mpaka ikawa kusumbua akili, mpaka jamaa akasema ndio nimepewa pesa lakini hii si sawa.
ndio
Ndio wakaenda wakapiga ripoti kwa polisi, wasema hey, jameni, kuna kazi tumepewa, lakini mimi conscience ya roho yangu haijafurahia.
yes, Ndio
hivyo ndio mambo haya yalijulikana. Kisha ambacho kinaudhi zaidi ni mambo mawili. Ya kwanza, Ni kwamba hii sehemu ya kuhifadhi, hii cemetery is owned by a religious institution. It is owned by the NCCK.
Ndio.
Hao ndio wanaiendesha.
Ndio.
Mimi hata sikuwa najua kwamba kumbe institutions zaweza ruhusiwa kurun cemetery. All along, to be honest, I thought haya ni mambo ya serikali peke yake. Hiyo ni moja. Ya pili ni kwamba ni hospitali ya serikali, not even a private hospital. Hospitali ya county ndio ilikuwa inafanya shughuli ile.
Ndio.
Yaani jamaa mpaka aliandika barua akasema, oh, ningependa kuja ku dispose of hizi bodies sababu hazina wenyewe. Na hiyo ni sawa, mpaka akaenda kotini akapata order. Unajua procedurally you're supposed to go to court, useme kuna miili ambayo imekaa kwa muda fulani, hakuna mwenyewe ambaye amekuja kusema ni zao, tafadhalini tupeni idhini tuende tuyazike miili haya. Na wakapewa ile idhini. Lakini idhini ile waliopewa ni ya miili 14 nafikiri peke yake, kama sijakosea. So wakapata ile order, lakini walivyoifanya, jameni, ni jambo ambalo limeudhi sana. So mimi na hope, jana nimemwona DCI alikuwa kule, amesema ni miili 33 imepatikana na sehemu pia za miili, I think six parts of bodies, yani sehemu ambazo pengine mkono peke yake ama nini, vitu kama maybe from accidents and vitu.
Mbona inakuwa ngumu kuelezea, Mheshimiwa Cheruiyot? Unajua kile kitu Wakenya wengi wanajiuliza, why is it hard to tell us kwamba hii mili tukija kuangalia kulingana na pale ilibukiwa hii mochari ni mwili wa mtu fulani, mwili wa mtu fulani, mtu wa mwili fulani. Mbona inakuwa ni ngumu kuelezea hii story yote mpaka kana kwamba Wakenya maybe wanahisi kuna njama ficha ama ni vipi?
Yule jamaa alikuwa anasimamia, nimemwona gavana wa Nyamira akisema nafikiri Jumapili kwamba yeye hakuwa na habari kwamba ni msimamizi wake wa hospitali alikuwa anashughulikia ya process ile. Yule jamaa ako ndani kwa sasa, walipelekwa kotini na kotini mahakama ikapeana siku 30 uchunguzi kukamilika. Nafikiri tayari wiki moja ama mbili zimeisha tangu mambo haya. Hii ni wiki ya pili sasa. Ninangoja sana kwa sababu itakuwa vizuri tujue na kama ni upungufu wa sheria ama ni mambo ipi ambayo inaruhusu serikali ama counties kufanya mambo kama haya, sababu ni mambo ya aibu sana. Haifai kuwa mambo kama haya yanatokea. Halafu unajua pia inavua hofu kwa wananchi, wanajiuliza pengine ama hawa ni watu waliuliwa mahali fulani, mambo vitu kama hivyo.
Fulani, ndio.
Kwa hivyo ni jambo la kukera sana.
Ndio.
Na nina matumaini kwamba wakati faili hii itawekwa wazi kwa sababu nilifuatilia kile DCI alisema jana alipofika kwamba wako karibu kumaliza uchunguzi, pengine hata hawatahitaji siku hizo 30.
Ndio.
Isemekane ilikuwa ni fulani na fulani, hivi ndivyo tulivyofanya, kisha hatua za sheria zichukuliwe kwa wale maafisa. Tayari kuna watu wawili walishikwa mara ya kwanza, yule msimamizi wa ile cemetery na huyu jamaa ambaye anasimamia hospitali ile ya rufaa ya Nyamira, ambaye ndio walikuwa wamezungumza na wakafanya maneno haya.
Ndio.
So nafikiri wale uchunguzi ukimalizwa itatujibu vizuri mambo haya yote.
Uchunguzi unaendelea. Mheshimiwa, kabla hujaondoka tuingie kwa siasa kidogo tu, manake wewe ni mwanasiasa tajika katika taifa letu la Kenya. Kwanza, mpango wako wa 2027 bado uko pale pale ama?
Mimi niko pale pale.
Pale pale katika Senate.
Nitawania Senate. Nafikiri kuna mambo kidogo na hisi pengine sijamaliza.
Ndio.
Na si mimi tu kama seneta wa Kericho.
Ndio.
Nafikiri nimefikia mahali sasa ambapo mchango wangu si kwa kaunti yangu peke yake, ni mchango kwa taifa pia.
Okay.
Kuna jambo ambalo tuna haya kwanza ambayo yanaendelea ni mambo ambayo ningependa tumalize hii space vizuri.
Ndio.
Kama vile Mwashumbe alikuwa anauliza what exactly needs to be done ndio pesa ziwache kufujwa katika kaunti zetu.
Ndio.
Kwa sababu the best gift Wakenya waliwahi kujipa katika miaka 20 ya kujitawala ni hili jambo la ugatuzi.
Ndio. Kweli.
Lakini lazima tulilinde ili tusipoteze matumaini, Wakenya waseme hata afadhali itolewe ama vile turudi vile tulikuwa.
Itolewe.
Kwa hivyo bado utabakia Senate.
Kuna maneno ambayo lazima turekebishe, sheria nini, policies, mambo kama haya ambayo tunashughulika. Mungu akitujalia pengine tumalize mwaka huu.
Ndio.
Lakini nikiona bado itachukua muda. Ya pili ambaye ni muhimu sana ambaye mimi naona bado hatujafanya ni kuwe na njia ya kulist ama kutoa utendakazi wa serikali za kaunti kwa njia ya sayansi ambayo si njia ya siasa.
Ndio.
Wachana na haya mambo ambayo mchezo mzaa watu hufanya ati oh, sijui Poll gani imefanywa, the best performing, mambo kama haya.
Yes.
Kuna parameters ambazo tunaweza tumia kuangalia utendakazi wa serikali zetu za county.
Ndio.
Na hiyo ni project ambayo tulianza karibu miaka 2 imepita, karibu tunamalizia.
Ndio. Ndio.
So kuna mambo kwa hii space ya devolution ambayo ningependa uwe mchango wangu mimi wakati ule nilitumikia pale.
Ndio.
Na tutakapoyamaliza basi pengine nitasema basi hapa yangu yamekwisha, wacha nifikirie mambo mengine.
Ndio. Haya, katika masuala ya broad based government tukimalizia malizia pale, kuna vuta nikuvute mahali pale kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba, nimesikia wana ODM wakisema kwamba viti vyetu vya ODM tusinegotiate hata kidogo.
Msiguse.
Tusinegotiate hata kidogo viti vyetu ambavyo saizi tumekalia. Mheshimiwa ambaye ni Junet Mohamed, mbunge wa Suna East, ameelezea katika mikutano mingi tu kwamba viti vyetu ni vyetu, tusiingiliwe na mtu yoyote kisiasa. Yaani anamaanisha masuala ya zoning. Masuala ya zoning kwamba kwa mfano tuna gavana wetu wa ODM Mombasa, msitujaribu, msitujaribu kabisa.
Oh, okay. Okay. Yes.
Wakati mwingine pia utasikia wana UDA kutoka Mombasa wanasema kwamba hakuna kitu kama hicho. Sisi kama UDA tutasimamisha kiti popote pale, tusimame kama UDA na kutusimamia na mgombea wetu.
Yeah.
Hili swala liko wapi? Manake naona hiyo vuta nikuvute inaendelea katika broad based government.
Yeah.
I don't understand.
Ni mambo ambaye kidogo imeleta joto katika timu yetu ya broad based, lakini si mambo magumu.
Yeah. Yes. Yes.
Unajua siasa mnaanza kwa kupimana nguvu kwanza, unasema usinijaribu, nawe pia usinijaribu, alafu kisha mnaketi chini mnasema basi
Yeah. Yeah. Yeah.
Mnaelewana?
bora usipite mahali fulani, haya yatakuwa sawa, kwa sababu unajua hata kwa ndugu zetu wa UDA sisi ama ODM, kumbuka kwamba kuna vyama vingine pia.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hata tukisema ati oh, mahali fulani kama mimi natoka Kericho, UDA peke yake ndio isimamishe. Okay, ODM yaweza kosa kusimamisha pale Kericho, lakini kuna vyama vingine ambavyo vitakuja na vitaweza peana candidates wao, kisha tusumbuane.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuna mjadala ambao utaendelea. Kile tulivyokubaliana ni kwamba katika baada ya hii NDC ya ndugu zetu wa ODM, sisi ambacho tulichopitisha katika NGC yetu, National Governing Council, ambayo tulikuwa naye Ikulu mwezi wa pili, mwanzo wa mwezi wa pili mwaka huu, ni kwamba ODM watakapomaliza NDC yao na wawe wamesema tumewapatia idhini viongozi wetu wakuu kuzungumziana, kutatajwa jopo ambalo yatashughulikia mambo haya yote na kuangalia kwa utafiti vizuri, isemekane, je, tukiweka candidates pamoja tutapoteza ama tutapata?
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Na kama hakuna threat yoyote, siwacha watu washindane. Kama kuna threat, basi tuelewane, tuweke candidate mmoja.
Tuelewane. Okay.
Yes.
Kwa hivyo hakuwezi kuwa na solution ati ya kusema region hii ama region ile. Itainformiwa na realities za vile kuko kule mashinani na
Yes.
Alright.
vile wananchi wanavyotaka.
Yes.
Okay.
Kwa hivyo kutawekwa jopo kazi ya kufanya team kutoka ODM na team yetu kutoka UDA.
Ndio. Hilo jopo kazi litajadiliana kuhusiana na nafasi ya VP.
Mambo sasa kila kitu, sababu unajua ni negotiation, na katika negotiation huwezi kumwambia mwenzako kabla mzungumze usijaribu kutaja hii.
VP. All right. Yes.
Haiwezekani.
Waweza kuja hata wana ODM waseme hapana, fanyeni hivi.
Alright.
Hata urais pia tunataka.
Cha mwisho kabisa mheshimiwa.
Mnaanza kuzungumzia hayo.
Cha mwisho kabisa. Hivi ukimsikia mkulima wako kule Kericho anasema kwamba nitang'oa majani, nipande miwa ama nipande mahindi, unahisi namna gani?
Ama kahawa for example.
Nitang'oa majani, maanake haya majani hanipatii faida yote.
Unajua mimi ni mwakilishi wa wakulima wa mambo manne sana sana: kahawa, miwa, mahindi na chai.
Ndio. Ndio.
Na chai.
Kwa muda mrefu hawa watatu wamekuwa wakilia sana: kahawa, miwa na mahindi.
Ndio.
Chai yamekuwa afadhali kidogo.
Alikuwa yuko sawa.
Kwa sasa hawa watatu wana raha kusema kweli.
Analia.
Okay.
Huyu wa mahindi mambo yake si mabaya, amepunguziwa bei ya mbolea, ananunuliwa kwa bei ambayo si mbaya, NCPB 3,000 na huyu wa kahawa na raha kweli. Miaka miwili tatu iliyopita alikuwa ananunuliwa karibu shilingi 30 40 kwa kilo.
Ndio.
Kwa sasa ni 100 na wana raha kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu wa miwa alikuwa hata hana mahali pa kupeleka miwa
Miwa yake.
Miwa yake.
yake.
Ndio.
Kwa sasa viwanda vile vimepeanwa na pia kuna viwanda vipya ambavyo vimejengwa. Yeye anapeana kila siku 7 10, ana malipo yake. Kwa hivyo yeye hana wasiwasi.
Watatu wako sawa.
Watatu wako sawa. Wanne ambaye ana shida sana kwa sasa, anataka kung'oa majani, ni huyu wa majani ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiwabeba wale wengine, kwa sababu majani chai ndio amekuwa the lead foreign exchange earner katika taifa letu la Kenya.
Anataka kung'oa hii majani. Ndio.
Ndio.
Pahali tumefika sasa, pia yeye anahitaji kupigwa jeki kama vile wakulima wale wengine wamepigwa.
La muhimu ni kwamba kuna mambo mawili matatu ambayo lazima yafanyike, na kwa sasa kuna nafurahia kama mwakilishi wao kwamba naona yamefanyika. Katika bajeti ya mwaka huu kuna factories zile ambazo zimezeeka. Kinachowasukuma sana ni kwamba ile cost ya kuproduce majani eventually is very high in some of these factories ambazo zimekuwa kwa muda mrefu. Unapata pengine kwa kilo moja ambayo inauzwa shilingi karibu 170 ama 180, wametumia karibu 120, 130 kutengeneza. Kwa hivyo kinachobakia ni shilingi 50 peke yake, ambayo hakiwezi kumudu ile kazi ambayo mtu amefanya.
Gharama.
Kwa hivyo serikali iliamua kufanya vipi? Tulisema lazima tuwaweke factories hizi katika ile inaitwa modernization program. Katika bajeti ya mwaka huu tulitoa shilingi bilioni 3.5 zipewe specific factories zile ambazo ni mzee. Unajua factory inapozidi kuzeeka, utenda efficiency yake inaenda chini na cost of production iko juu.
Ndio.
Sasa those factories have been identified, na mwezi huu nimezungumza na wakili wa kilimo, waziri wa kilimo wiki iliyopita tu, na nikamwambia jamani, karibu mwaka unaisha na Hujafanya mambo na tulishakupa pesa.
hujafanya mambo.
Ameniahidi kwamba ndani ya mwezi huu wa 4 factory zile zitapata fedha zile waweze kuweka mashine mpya ambazo zitaproduce at a lower cost, ili ile inabakia mkulima iwe afadhali kidogo kushinda ile ambayo anapata.
Kwa hivyo
Ya pili ambaye ni muhimu, ambaye sasa hiyo pia lazima ifanyike, ni kwamba sijui chai ina bahati mbaya ipi, the top 4 or 5 countries ambazo zile tunauzia Chai
Chai. Ndio.
Kwa sasa zinapitia changamoto za kisiasa, uchumi zao haziko vizuri. Nchi kama Pakistan, Iran hii ambaye tunazungumzia, nchi ya jina inanipotea, Sudan, hawa ndugu zetu, Misri, Egypt, some of the biggest buyers of our product, wanapitia pia changamoto za kiuchumi. Kwa hivyo hawanunui kama vile walikuwa wananunua zamani. Ile ambayo tunafaa tufanye ni kwamba tutafute masoko mengine mbadala. Tusitegemee tu haya traditional market. Unajua ukimtegemea mteja mmoja atakuzoea na anajua Mwashumbe huyu ukimpa shilingi fulani atapata, Atakuwa ako sawa.
atakuwa iko sawa.
New markets. So we set aside also funds for establishment of new markets, tuhakikishe kwamba zile regions ambazo pengine hatujawauzia kwa muda mrefu tufanye haya. The third and the final thing ambayo inaendelea ni kwamba unajua sisi majani yetu tunayauza kama raw product. Yaani ikishapakiwa kwa factory inawekwa tu kwa gunia na inapandishwa kwa meli. Yule jamaa ukienda katika supermarket leo katika tuseme UK, ingia one of the supermarkets utapata premium Kenyan tea. Ile pakiti peke yake vile ilivyowekwa na kufungiwa na bei ile inapatikana ndio ina pesa zaidi kushinda yale majani. Yet the most important thing ni ile majani ambayo iko pale. If the cost is 500 shillings, the packaging, the branding na ile imefanyika takes 300 shillings. Ya muhimu kabisa ambaye ni the product itself now being sold, value yake ni kidogo. Wao wamefanya kitu inaitwa value addition. Na ndio maana tuna set up value addition centers. Tumepatia Ketepa, wale Kenya Tea Packers Association, ni agency ni ya KTDA, which is the leading agency ya wakulima wa majani chai, pesa pia wao waweze kufanya value additioning. Tuache kupakia Hapa, tupakie hapa nyumbani, ikitoka hapa straight
hapa hapa nyumbani. iko complete
ikauzwe UK.
Mpaka iuzwe kule kwa Soko ikiwa na bei ambayo ni afadhali.
Sokoni.
Inatengenezwa Mombasa na headquarters ya Ketepa ambayo iko Kericho. Hayo mambo matatu yakifanyika chini ya mwaka moja, mwaka moja unusu, wale wakulima wangu watakuwa sawa.
Asante.
Lakini kwa sasa nina identify now kwamba they are going through a very difficult
So unaambiwa ng'oe ama wasing'oe?
Hapana, wasing'oe.
Wasing'oe.
Unajua 2020 walikuwa karibu kung'oa tena. Kulikuwa na mambo magumu sana. Ni mimi, sheria ambayo inatumika Kenya sasa ya majani chai ni sheria ambayo nimeikabili mimi mwenyewe. Ndio nimeitengeneza mpaka imepita bungeni. Ndio ilisaidia kustabilize kidogo, ikawatengenezea tea board na mambo hayo ikakuwa afadhali kidogo. Lakini kwa sasa ile changamoto ambayo inapitia, kuambia ni kwa muda, mtarudi bado kwa position yenu ile ambayo mlikuwa.
Alright, asante sana Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, Senator Kericho County, hali kadhalika kiongozi wa wengi katika Senate yetu hapa nchini Kenya. Thank you so much for your time katika Radio 47 and we wish you all the best Katika shughuli zako.
Asante. Asante sana Mwashumbe na Mwakideu, nimeshukuru na wasikilizaji.